Shalom Mbingu Duniani.
Karibu.
Mtumishi, nimepitia kwenye mateso ya kuvuta bangi miaka 3. Hiyo siku tarehe 28 ule dada alete majero, niko na bangi yangu mfukoni. Nikasema huyu dada huyu katema jero, huyu Mungu wa hii mbingu duniani ni kweli. Huyo kaka akaniweka.
Ni kwere yenyewe hiyo.
Mtumishi, tarehe 1 nikaja nikasema kwanza hata leo, kwa maana kwenye familia yetu wanasema hii familia watavuta bangi tu hawezi enda mbele.
Oh.
Nikatulia nikamwambia Mungu hiyo siku tarehe 1 nikuja na vyeti vyangu. Mungu, nimesoma mpaka form 4, lakini naona hatima ya maisha yangu, naona ndio mwisho wa maisha yangu ndio hapo hapo. Na hii bangi inanitesa hivi. Mtumishi, nakula ugoro wa 900 unitoshi kwa siku 3. Ugoro. Mtumishi, hizi mondi ambazo watu wanakunywa 2 alafu anaona kwamba ameshapiga lunch amelala. Mimi mtumishi nakunywa 3. Wenzangu wananiambia, wewe jomba utakuja kufa. Nawaambia mimi siwezi kufa. Ila hiyo siku ya tarehe 2, mtumishi, siku hiyo usiku ulikuwa muda wa saa 5 unaomba. Niko na bangi yangu hapo ghetto. Maana tega maza amelala, madogo amelala. Naanzisha kuchanja. Mtumishi, hiyo siku nachanja. Nimeshangaa nimeanguka, kuamka kushtuka. Baada ya hapo mtumishi, maza asubuhi akaniuliza, mbona jana nilikuwa nakusikia unasikiliza Mbingu Duniani, alafu nakusikiaga tu nafunguliaga rege. Nikamwambia maza, mama sielewi. Mwenzangu akiingia ghetto ananiambia, mbona man uchanji? Namwambia, baba sasa hivi naona nachanja Mbingu Duniani.
Baba mimi nachanja Mbingu Duniani. Hey, hey.
Mtumishi mtenda viongozi wapo kijijini kwetu. Nikashangaa kanipigia simu akaniambia, nasikia umebadilika. Nikamwambia ndio madam. Akaniambia njoo ofisini. Kwenda ofisini nikashangaa nimeambiwa kaa hapo. Madam akawa ananikagua, ananiambia fanya vidole, mwana mtumishi niliungua vidole. Mdomo umemenyeka kwa sababu ya mondi. Naambiwa sasa Fanuel bado na ndoto zako nataka kutimiza. Nikamwambia madam ndio. Mtumishi nikaenda akanipa fomu. Nilivyoenda nyumbani msimbo wa message ukaingia, fuatilia barua yako. Mtumishi, barua yangu ya kwenda chuo hii hapa ambapo nimesema.
My God. Jamaa sasa anachanja elimu. My God.
Nikamfuatilia mtumishi kwenye zile klipu zake. Ukimkimbilia Mungu vitu vinakukimbilia, bali ukikimbilia vitu, vitu vinakukimbia.
Wow. Ah.
Nikasema yes, hapa ni kwangu, hapa hizi klipu ni moja kwa moja mbio mbio. Mtumishi, yani sasa hivi na amani ya moyo, mawazo nilikuwa sina, yani akilini, yani nilikuwa nawaza vitu vya ovyo ovyo.
Wow.
Alafu pigo lingine ambalo shetani alinionea sana, mtumishi, nilikuwa najichukulia sheria mkononi, nafanya masturbation kwa wiki nafanya mara 4. Lakini ile Jumamosi ile ulivyotoka Manyara, toka hiyo siku nimetoka hapa, ulikuwa unaombea familia, nimepona sijikuni tena.
Jesus. Yesu asiyetuonea aibu, Yesu asiyetukinai, Yesu asiyetukatia tamaa, apewe haki yake ya utukufu. Yeye ndiye atendaye maajabu haya ya kutisha kama nini. My God. Nataka uongee na vijana wa Arachuga ambao wanasema mwanangu mimi niko rada, wakati rada ni Yesu Kristo.
Mwanangu achuga, elewa kwamba kauli ni moja, ni mwendo wa mbingu duniani. Hata kama umepinda, we njoo tukaa hata mwisho. Mwanangu mimi sijakaa mbele, lakini nimekaa hapa kati hapo. Lakini Mungu ameshusha bonge ya baraka, malaika wamenibariki. Sasa hivi ni mambo ya utele mbingu duniani 2026. Nashukuruni sana.
Bonge la ushauri, mshangilie Yesu.